Bwana Yesu asifiwe, mpenzi msikilizaji wa Senior Media Tanzania. Karibu katika ibada ya Jumapili ya leo katika kipindi pendwa cha Sunday Power inayoruka moja kwa moja kutoka studio za Senior Media Tanzania. Unakaribishwa sana katikati ya kipindi cha leo na katika ibada hii. Karibu sana mpendwa, wewe mtu wa Mungu ambaye umetega sikio lako kusikia neno la Mungu linalokujilia wakati huu, tarehe ya leo, tarehe 15 ya mwezi wa 5 mwaka 2022 kuanzia saa 4 kamili. Karibu uweze kupata maneno ya Mungu, ujifunze kutoka kwa Mungu. Na mhubiri wako nitakuwa ni Lusekelo Daniel Nyambo. Tutakuwa pamoja kuanzia sasa mpaka mwisho. Ninaomba kabla ya kuendelea, kwanza tumuhitaji Mungu, tumkaribishe Mungu ili aweze kuzungumza ndani ya mioyo yetu. Mtakatifu Mungu wetu unayestahili heshima na utukufu, wewe Bwana ambaye hakika unalinda na kuponya afya zetu. Tazama Mungu wa uzima, ni wewe Mungu ambaye Jehova, hakika jina lako limekuwa ni kuu sana, unaishi milele yote. Tunasema asante hata kwa ajili ya asubuhi hii, asante kwa ajili ya hata somo ile ambalo watoto wako tunakwenda kujifunza. Maana Mungu wa mbinguni, wewe ni mwalimu ambaye unatufunza juu ya yale mambo ambayo yalikwisha tukia, yanayotukia na yatakayotukia zaidi. Mfalme, hakika ukawe mwalimu kwetu, ukafunze mioyo yetu ikabadilike, ikaendae pamoja na wewe, mfalme wa falme. Tunaalika uwepo wako katikati yetu. Mungu wa uzima, utupe akili na ufahamu, tuyaelewe yale yote tunayojifunza na tuyaelewe yale yote ambayo tunayasikia. Hata mimi mtumishi wako Mungu nitumie, maana Bwana majeshi ninahitaji nitumike mbele zako, ili kwamba watu wako wasikie neno lako. Baba, ninakushukuru, ni katika jina lako Mungu wetu nasema asante, amen. Somo la leo litahusu kuweka bidii katika maombi. Somo la leo kwa unayeandika linahusu kuweka bidii katika maombi. Ninaposema kuweka bidii, ninamaanisha kwamba kuweka jitihada. Kuna mahali imefika umeomba, lakini bado hujaona majibu ya kupasa kuweka bidii ili kwamba bidii yako izae kitu chema. Katika siku ya leo asubuhi hii ninakuhasa mpendwa, ninakuambia mpendwa, yawezekana wewe ni mwalimu, yawezekana wewe ni mwanafunzi, yawezekana wewe ni mfanyakazi, hasa katika sehemu tofauti tofauti, ni kiongozi wa serikali. Unamhitaji Mungu katikati ya maisha yako. Si kwamba mambo yote utayaweza, bali nguvu ya Mungu ndiyo yenye msaada juu yako. Hivyo basi, unapomhitaji Mungu ya kupasa kumwomba Mungu. Inafika wakati unamwomba Mungu, unaona Mungu hajibu, lakini tazama ya kwamba Mungu mwenyewe anasisitiza kwamba tumuombe yeye pasipo kuchoka, pasipo kukoma, ili kwamba yale ambayo tumeyakusudia Mungu aweze kutupatia. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo la leo litatuongoza katika kitabu cha Luka sura ya 18 na ule mstari wa kwanza nitasoma. Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Nitarudia, Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Hivyo mpendwa, ninapenda kukuambia kwamba umemwomba sana Mungu, lakini bado huoni majibu yako, lakini bado huoni hatima yako. Tazama, Hatima yako haiko katika mikono yako, bali hatima yako iko mbele za Mungu. Umeamua leo hii kumwamini Mungu, basi endelea kumwomba Mungu kwa imani, endelea kumwomba Mungu kwa bidii zote, maana yeye atakutendea, maana yeye atakuwezesha, atakufanikisha juu ya yale mambo ambayo unamhitaji. Tazama, ni mengi sana unayapitia, lakini unazidi kumtegemea Mungu. Endelea kuwa na moyo huo huo, kwa maana watakaovumilia mpaka mwisho hao ndio watakaoweza kuokolewa. Nitaomba tukasome pia katika kile kitabu cha Wakolosai sura ya 4 na ule mstari wa pili. Wakolosai sura ya 4 na ule mstari wa pili. Biblia inasema kwamba dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Nitarudia, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na kushukuru. Bado tunaangalia kwamba maandiko matakatifu yanazidi kusisitiza kwa mtu ambaye unamwamini Mungu, kwa mtu ambaye hutaki kuacha kumwomba Mungu, wakati wote unampigia magoti Mungu. Tazama, saa ya wokovu iliyokubaliwa ni sasa. Hivyo basi, wakati huu unapopiga goti mbele za Mungu na kumwomba Mungu juu ya maisha yako, kumwomba Mungu juu ya familia yako, kumwomba Mungu juu ya kazi zako, kumwomba Mungu juu ya masomo yako, basi endelea kudumu katika hayo maombi. Pia usiache kumshukuru Mungu kwa sababu ni yeye anayekupa uzima na kibali cha kuweza kusogea mbele zake na kueleza shida zako mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Pia tukaangalie katika kitabu cha Wathesalonike ile sura ya kwanza na ile Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 17. Nitasoma nayo. Biblia inasema ya kwamba ombeni bila kukoma. Biblia inasema kwamba ombeni bila kukoma. Mpendwa, tazama, bado maandiko matakatifu yanazidi kusisitiza, yanarudia yakisema kwamba ombeni bila kukoma, dumu katika maombi, omba bila kuchoka, kimaanisha kwamba liko jibu baada ya maombi yako, baada ya kuvumilia. Ni wengi tumeona wakiishia njiani, wakishindwa kuvumilia, na wanapoishia njiani maisha yao yanakuwa mabaya. Lakini wewe ambaye unaamua kufanya kazi kwa Mungu kwa bidii, unaachilia moyo wako, unaachilia moyo wako mbele za Mungu, unafanya mapenzi ya Mungu katika roho na kweli, ninakuhakikishia mpendwa kwamba Mungu hatakuacha. Hakika atabadilisha maisha yako, atakuwezesha, atakuinua. Yale ambayo umeyahitaji basi yatakuwa ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi mpendwa, katika somo la leo, kuweka bidii katika maombi, kuweka bidii katika maombi. Wengine wameomba miaka mingi lakini bado hajaona majibu. Wengine wameomba miezi mingi lakini bado hajaona majibu. Lakini wako wengine wameomba mara chache tu, hakuna majibu na wamekata tamaa. Ninapenda kuambia ewe mpendwa msikilizaji unayenisikiliza sasa ya kwamba muombe Mungu, endelea kudumu katika maombi, hakika haja zako zitafika mbele za Mungu. Tazama, ukiangalia watumishi wa zamani wengi walimuomba Mungu, hakukata tamaa. Tazama, Mungu anapima imani yako, anaangalia, je, unapomuomba utakuwa tayari kusubiria? Maana sisi wanadamu tunapoomba kitu tunahitaji kupewa wakati huu huo. Hatuna moyo wa kuvumilia, hatuna moyo wa kusubiria. Lakini kumbuka ya kwamba mbele za Mungu tunahitaji kusubiri, mbele za Mungu tunahitaji kuvumilia, maana yeye Mungu ndiye anayetupa, anaangalia subira za mioyo yetu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, ninapenda kukuambia mpendwa, usikate tamaa katika maombi yako, weka bidii katika maombi yako. Hayo maombi yako ukikimshukuru Mungu, Akisema, Mungu asante hata kwa ajili ya haya mahitaji ambayo nimeomba mbele zako. Mungu atatambua hekima yako mbele zake. Mungu atatambua utii wako mbele zake. Jambo la muhimu kwamba usiache kumwomba Mungu, usiache kumwomba Mungu. Mungu ndiye jibu la maisha yako. Tazama wengine ni wagonjwa, tazama wengine hawajiwezi, lakini Mungu atakutendea wewe, lakini Mungu atakushindia wewe. Wako watu wana mahitaji mbalimbali, wengine wanashindwa hata kusema, wengine wanashindwa kufanya jambo lolote, lakini nakuhakikishia kwamba yuko Mungu ambaye anasikia vilio vyetu, yuko Mungu ambaye anasikia mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Penzi msikilizaji wa kipindi hiki cha Big Sunday, Sunday Power, kinakujia moja kwa moja kutoka Senior Media Tanzania. Hivyo basi usikose kuendelea kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo mpendwa, kuhusu neno hili la Mungu usikate tamaa. Ninapenda likutie moyo, liweze kubadilisha maisha yako. Nitaomba nikamalizie kusoma hata katika kile kitabu cha Warumi sura ya 12, Warumi sura ya 12 na ule mstari wa 12, nayo Biblia inasema kwa tumaini. Biblia inasema kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali na kudumu. Hivyo mpendwa, unapokuwa unamwomba Mungu, ya kupasa kuweka matumaini, ya kupasa kuweka imani. Tunapozungumzia imani, unaamini kitu ambacho hakipo, hakionekani, lakini unatarajia kwamba kipo na utakipata. Ndivyo hivyo hata maombi yanavyokuwa. Unapoamini ya kwamba Mungu anaweza kukujibu, endelea kuomba, wala usikate tamaa, tia bidii. Ninajua vikwazo ni vingi, lakini ya kwamba weka moyo wako tayari, jiandae moyo wako kwamba utakutana na vitu vingi, utakutana na kukatisha tamaa, kusema wewe huyu Mungu unayemwomba hayupo. Lakini napenda kuambia kwamba Mungu yupo, anaishi, anaponya, anabariki watu, anainua, analinda afya za watu, analinda familia za watu, anaokoa kila jambo ambalo wewe unalijua, ambalo unahisi kwako haliwezekani, yeye Mungu analiweza, maana yeye ndiye mwanzilishi wa kila jambo. Haleluya! Hivyo basi mpendwa, weka bidii katika maombi, weka jitihada. Ikishindikana hii jitihada, weka jitihada nyingine. Ikishindikana bidii hii, weka bidii nyingine. Tafuta ushauri kwa watumishi wa Mungu, enda kuomba msaada hata kwa wapendwa wenzio ambao unaona wako vizuri kiimani, ili wakusaidie na maombi yako yapate nguvu, maombi yako yapate kibali. Mpendwa, usikate tamaa katika swala hili. Mpendwa, usivunjike moyo katika swala hili. Hili swala la maombi ni jambo la muhimu kwako, ni miongoni mwa silaha ambazo zitakurejesha wewe katika uwepo wa Mungu, silaha ambayo itakurejesha wewe katika uzima, katika amani, katika afya njema, katika maisha yenye furaha wakati wote, hata katika familia yako. Mpendwa, ukiomba familia yako itakuwa salama, ukiomba kazi zako zitakuwa salama, ukiomba masomo yako yatakuwa salama, ukiomba maisha yako yatakuwa salama. Kabidhi Mungu maisha yako, kabidhi Mungu maisha yako, akutetee, akupiganie. Muombe Mungu wala usikate tamaa. Atakulinda dhidi ya magonjwa, atakulinda dhidi ya ajali. Hata wewe mgonjwa ambaye kila siku unashinda mbele za Mungu kumwomba Mungu, usikate tamaa. Tazama, jibu lako lipo, uponyaji wako upo. Mungu atakwenda kukuponya, Mungu atakwenda kukuinua mahali popote usikiapo sauti hii. Usikiapo sauti hii, Mungu atakwenda kukubariki, Mungu atakwenda kukuponya, Mungu atakwenda kukuinua. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaamini ya kwamba afya yako itarejea tena. Wale waliochukua afya yako, wale waliochukua uzima wako, wale waliochukua amani juu ya familia yako, itakwenda kurejea. Nenda mbele za Mungu mpendwa, muombe Mungu kwa nguvu zote, funga na kuomba, wala usitishwe. Chakula ni cha muda tu. Nenda mbele za Mungu, jiachilie mbele za Mungu. Haleluya, Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Hivyo basi sina mengi, mwombe Mungu naye atakutetea. Mwombe Mungu naye atakushindia, hatakuacha jinsi ulivyo. Atabadilisha maisha yako, atabadilisha kila kitu. Wako wengi walibadilishiwa maisha yao. Tunamwona Ayubu aliweza badilishiwa maisha yao. Tunamwona Musa aliweza badilishiwa maisha yao. Nenda mbele za Mungu, muombe Mungu. Basi nitakwenda kukamilisha kusema kwamba bidii ni jitihada ya hali ya juu katika kufanya jambo. Bidii ni jitihada ya hali ya juu katika kufanya jambo. Kwa hiyo unapokuwa na bidii kwamba hauna option nyingine au hauna njia nyingine zaidi ya kufanya hivyo, kuongeza bidii zaidi, kuongeza jitihada zaidi katika kumwomba Mungu. Ninasema asante kwa kuwa umenisikiliza. Mimi ni mhubiri wako Lusekelo Daniel Nyambo. Endelea kufuatilia zaidi vipindi vyetu katika redio yetu pendwa Senior Media FM, vipindi mbalimbali, vipindi lukuki, vipindi ambavyo vitakujuza wewe taarifa tofauti tofauti, taarifa ambazo ni muhimu na za thamani juu yako. Itakupa wewe kuhusu ufunuo wa neno la Mungu, itakufanya wewe na familia yako uwe na amani. Sikiliza Senior Media Tanzania, quality is your culture, yani ubora ndiyo utamaduni wetu. Senior Media FM makao makuu yake na kukaribisha sana. Pia kwa nambari za simu kwa ushauri zaidi, kwa kutaka kujifunza zaidi, kwa mafunuo zaidi, basi utapiga namba hii 0758 76 87 64. Narudia 0758 76 87 64. Karibu Senior Media FM, Senior Media Tanzania. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Pale YouTube utasubscribe channel yetu. Unakaribishwa sana mpendwa, na Mungu akubariki sana kwa kusikiliza neno lake hili takatifu lililokufikia wewe. Nitaomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya somo Mtakatifu. Mungu, ninakushukuru, nasema asante kwa ajili ya somo hili. Ninaamini ya kwamba umenena na wengi, Mfalme Baba, neno hili likabadilishe mioyo yao, likabadilishe maisha yao. Waliokata tamaa wakainuke tena, maana wewe Mungu ndio unainua, Mungu unaiponya. Ni katika jina lako wote walioisikia sauti hii pamoja na viongozi wote wa redio hii, Mungu awezeshe, uwalinde, watetee, wapiganie, funike kwa damu yako katika jina lako.